Masomo kwa wafanyikazi 100 kutoka Lamu walioajiriwa Disemba mwaka 2019. Petronila Gorin kutoka maeneo hayo na mengi zaidi.
Vijana hawa 100 waliwasili katika bandari ya Mombasa kwa shughuli ya mafunzo maalum yatakayowawezesha kufanya kazi katika bandari ya Lamu kuanzia Jumatatu wiki ijayo. Kulingana na Mary Wangai aliyesimamia kuajiriwa kwao, vijana hao wamechaguliwa kuwakilisha kila sehemu ya kaunti ya Lamu, ikiwemo walemavu na asilimia 30 ikiwa ni wanawake.
Went to the chief's offices because that's the only way you could have reached everyone in Lamu. And we started receiving applications. In total, we received about 3,426 applications. But through the process, we were able to identify 1,000 and something. We picked the best of the best. However, there were some things that we were also considering. The bit of women representation, 30%. The bit of people living with disability, and again, representation from each and every area in Lamu.
Wenzangu walemavu, yani musijifiche, tokeni ndani ya majumba, ama kama pia mko na wazazi, yani unaona haya kumtoa mtoto wako nje ili apate faida, hiyo ni kama unamlemaza, unazidi kumlemaza yule mlemavu.
Hata hivyo, mafunzo hayo ya kazi yataendelezwa na wafanyikazi 60 wakongwe wa bandari ya Mombasa katika kaunti ya Lamu. Nikiripotia runinga ya TV47 kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Petronila Gorin.